Mara baada ya kocha Fadlu kuchapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuiaga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuwatakia kila la heri mashabiki, uongozi, wachezaji na kila mtu ambaye yuko ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada ya hapo tukaona Simba Sports Club kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wakichapisha taarifa kwa umma ya kutangaza kuachana na kocha Fadlu. Bwana, ni rasmi sasa zile tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba Fadlu anahusishwa kujiunga na klabu ya Raja Casablanca. Bwana, Raja Casablanca hawajachelewesha muda hata kidogo, wamemtangaza rasmi kocha Fadlu kuwa kocha wao. Na ni moja kati ya taarifa ambayo pengine inadhihirisha kila ambacho kilikuwa kikizungumzwa kuhusiana na kocha Fadlu kurejea ndani ya klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ikufikie popote pale ulipo, mara baada ya kocha Fadlu kuiaga Simba Sports Club kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na Simba kuweza kutoa taarifa kwa umma kwamba wameachana na kocha Fadlu kwa makubaliano na kwa matakwa binafsi ya kocha mwenyewe bwana Raja Casablanca wao wamethibitisha kwamba kocha Fadlu ni kocha wao, na kupitia kwenye ukurasa huo wa Raja bwana wamechapisha taarifa hiyo, na iko hivyo kwamba ndoa ya Fadlu na Simba imetamatika rasmi na sasa Fadlu anajiunga na klabu ya Raja Casablanca. Bwana Fadlu alikuwa miongoni mwa makocha katika mafanikio ya kihistoria ya msimu wa 23-24 ambapo alihudumu kama kocha msaidizi wa klabu hiyo. Kwa hiyo anarejea nyumbani kocha Fadlu mara baada ya kuondoka kutoka Raja na kujiunga Simba, sasa anarejea, na hii sio ngeni sana kutokea kwa baadhi ya makocha kutoka timu fulani kujiunga timu fulani na baadaye pia kurejea kwenye ile timu ambayo alitoka. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya kocha Fadlu mara baada ya kutoka Raja Casablanca na kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sasa anarejea tena ndani ya klabu ya Raja Casablanca huko Morocco. Kwa hiyo iko hivyo, na nikupitisha kwenye kile ambacho Simba walikiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na kuachana na kocha Fadlu. Wao waliandika, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha mkuu Fadlu Davids baada ya kuhudumu na timu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makubaliano haya ni matakwa binafsi ya kocha Fadlu kwa uongozi wa klabu. Klabu ya Simba inamshukuru kocha kwa kuiongoza Simba kufikia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kumalizia nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Uongozi wa klabu unamtakia kila la heri na baraka kocha Fadlu katika maisha yake ya soka nje ya Simba. Ndicho ambacho Simba alikiandika, na sasa Raja wamemtambulisha. Kuna ile kauli nasema kulia kupokezana, ndicho ambacho kimetokea wakati Simba wanalia kumpoteza kocha Fadlu, basi Raja Casablanca wao wanasherehekea. Walilia mara ya kwanza mara baada ya kumwachia kocha Fadlu kujiunga ndani ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wakasherehekea, na sasa Simba wanalia mara baada ya kocha Fadlu kuelekea ndani ya klabu ya Raja Casablanca, na Raja Casablanca wanasherehekea mara baada ya kufanikiwa kumrejesha kocha wao. Kwa hiyo iko hivyo na taarifa iko hivyo kwamba kocha Fadlu amejiunga rasmi ndani ya klabu ya Raja Casablanca na ameachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona pengine ni nani anayekuja kurithi mikoba ya kocha Fadlu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kinachosubiriwa ni kuona pengine Simba watazungumza nini kuelekea kwenye hii michezo ya karibuni. Tunafahamu siku ya Alhamisi Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Fountain Gate kwenye mchezo wa NBC, lakini wanakwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone, mchezo wa marejeano. Kwa hiyo tutapata kufahamu pia taarifa Simba wanakwenda na kocha gani kwenye hiyo michezo inayofuata na michezo mingine itakayoendelea. Lakini kwa sasa ni kwamba Fadlu hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na atakuwa kocha mpya wa klabu ya Raja Casablanca ambayo imemrejesha Fadlu. Unaambiwa tayari ameshakwisha kuelekea huko, na kama ambavyo taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba huenda asirejee na kikosi na akapitilizia moja kwa moja, ndicho ambacho kimetokea. Na tumeona pia mara baada ya timu ya Simba kuwasili Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alizungumza kwamba ni kweli kocha Fadlu pamoja na benchi wamesalia Afrika Kusini kwa sababu ya masuala mbalimbali. Hakutaka kuweka bayana pamoja na baadhi ya wachezaji akiwemo Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema, lakini tetesi zilieleza kwamba kocha Fadlu anaunganisha moja kwa moja kuelekea zake Raja Casablanca kwenye majukumu yake mpya, na ndicho ambacho kimetokea na taarifa imetokea tayari. Raja wamemtangaza kuwa kocha wa klabu yao hiyo. Kwa hiyo kocha Fadlu bana hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine huenda akakumbukwa kwa makubwa ambayo ameyaacha kwa msimu uliopita mara baada ya kuifanikisha klabu ya Simba kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakipoteza dhidi ya RS Berkane mchezo wa fainali, lakini pia wakicheza mchezo wa kuamua nani bingwa wa NBC kwa 24-25 na wakapoteza dhidi ya Yanga, lakini ni moja kati ya mafanikio makubwa ya kocha Fadlu akiwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa anaelekea zake ndani ya klabu ya Raja Casablanca ambako anakwenda sasa kuonyesha pengine kile ambacho amekifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hakubahatisha, na pengine huenda tukashuhudia mafanikio makubwa sana kwa Fadlu akiwa ndani ya klabu ya Raja Casablanca, lakini pia huenda tukashuhudia mambo tofauti. Kila kitu kinawezekana. Anaweza akafanya vizuri akiwa ndani ya klabu ya Simba, lakini akafanya vibaya akiwa ndani ya Raja Casablanca, lakini dua ni kwamba akafanya vizuri zaidi kama ambavyo amefanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya taarifa ngumu sana kama ambavyo nimeeleza kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao mara baada ya usajili kwenye dirisha kubwa, ujio wa kina Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, Neo Maema, kina Morris Abraham, akina Nabi Kamara, waliamini kabisa kwamba kama FADLU Davids alitufikisha fainali ya shirikisho la kombe la shirikisho barani Afrika na akashika nafasi ya pili kwa kikosi kilichokuwepo, pengine waliamini kwa usajili ambao umefanyika kwenye dirisha kubwa huenda makubwa yakatokea zaidi chini ya kocha FADLU Davids, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Kile ambacho alikiwaza pengine kimepotea kabisa mara baada ya taarifa za kuondoka kwa kocha Fadlu na kujiunga ndani ya klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa mbaya sana, ngumu sana kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanawaza pengine anayekuja atakuwa na uwezo kama wa Fadlu ama atakuwa ana uwezo zaidi kama zaidi ya Fadlu. Kwa hiyo ni moja kati ya swali ambalo pengine liko kwenye vichwa vya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatamani kuona timu yao ikiendelea ikifanya vizuri na kuwafuta machozi. Tunafahamu Simba wamekuwa wakipitia kwenye wakati mgumu sana kwenye miaka hivi karibuni, ambapo tumeona Yanga watani zao wakiendelea kulitawala soka la Tanzania mara baada ya kutoa mataji yote, unaweza kusema karibia yote, ikiwemo kombe la NBC, kombe la Ngao ya Jamii, lakini pia kombe la shirikisho CRDB. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuumia, lakini bado wana matumaini makubwa sana na kikosi chao, na sasa tunasubiria tu kuona Simba watamtangaza nani kuwa kocha mara baada ya kocha Fadlu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.